The Green Voice. Yes, we are green.
Ngoma mpya na Jose Chameleone, legend mwenyewe. Tunapozungumzia miongoni mwa ma legend wa East Africa, ni
Hamna shida, endelea. Si wanajifunza, hamna shida.
miongoni mwao ni Jose Chameleone. So Diamond ametoa ofa kusema ndani ya kipindi kifupi kijacho wanaweza katoa nyimbo na Jose Chameleone kama ku appreciate ule mchango wake wa kiburudani kwenye industry ya muziki East Africa. So unazungumziaje hili swala? Ni sahihi kwa Diamond kwa muda huu ambao tunaona Chameleone ametoka kwenye masuala ya kuumwa, alikuwa Marekani, alikuwa ni mgonjwa. So Diamond ni kama watu wanaona kama vile Diamond anataka apite na upepo wa kufanya kazi na Jose Chameleone wakati kulikuwa na muda mwingi wa kufanya nyuma kazi. Kwa nini afanye saizi na Jose Chameleone?
Hapana, ukimzungumzia Diamond Platnumz, ya, ni mtu ambaye yani huwa yeye na quoting hapo mwanzo kwamba ni mtu ambaye creative sana, yani ana njia zake.
Yes.
So kwenye upande wa kuwachukua watu mbalimbali tofauti tofauti kufanya nao kazi, Diamond amebezi sana, umeona kwenye mfano tukichukulia kwamba kabla ya yote ukiingia ofisini kwake leo, ukibahatika ukiingia ofisini kwake ya utakuta picha, yani ana picha za watu wa mbele yani role model wake ni watu ambao walikuwa nyuma hapo wanafanya vizuri, kama mfano Jose Chameleone, TID na wengine kama Nice ya kina Kusubiri na kadhalika.
Yes. Yes. Kina Koffi Olomide, yes.
So ni mtu ambaye ukiangalia mziki wa zamani na mziki wa sasa una tofauti mkubwa. Ya mziki wa zamani kidogo ulikuwa una wito kwa miaka hiyo, lakini sasa kwa kizazi chetu sisi Diamond huwa anachukua ile creative yake, so kumfanya msanii akubalike, azidi kukubalika, kukubalika, kukubalika hivyo.
Kwa hapo unaweza ukasema kwamba Diamond yani Diamond amempa platform ya Chameleone kuonekana tena kama enzi zake, yani kama vile yupo anamrudisha, si ndio?
Yeah, of course, yani maanake ukizungumzia kwamba najua maoni, mi nimejaribu sana kupitia mitandao ya kijamii hasa pale Insta
Nimeachia bahati mbaya sana.
Yes.
ya maoni ya wafuasi viewers, unasikia kwamba oh, Diamond ameteleza na upepo bana, inaonekana huyu ndo alikuwa mkubwa kuliko.
Kumbe inatakiwa ushikilie.
Lakini ukiangalia ni tukirudi kwenye mziki, mziki kama mziki, Diamond ana ule yani uspecial wake kwenye mziki. Maanake mfano bro, tukichukulia hata Diamond leo ukiweka naye collab, yani ukamshirikisha yeye, ukiangalia hata verse zake ndo zinapendwa zaidi. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye yuko creative sana.
Okay, yes.
So kusema kwamba eti Jose Chameleone ndo ana brand Mondi, hapana.
Ni uongo.
Ya, kwa mimi naona kwamba Mondi ndo amemrudisha tena mjini, ya kwenye soko la muziki.
Yeah. Anamrudisha mzee wetu mjini, si ndio?
Yeah.
Okay, yes, washikaji zangu kama mnavyoona
Yes.
ni maoni ya Rich Msafi mwenyewe hapa, si ndio? Akidiscuss kwamba je, Diamond anatembelea upepo wa Chameleone, lakini kwa maoni yake nimemuelewa, anasema hapana, ile ni kama heshima ambayo Diamond Platnumz ametaka kumpa Jose Chameleone, si ndio? Lakini pia tukienda kwenye another story ni kuhusiana na tuzo za BET bwana, si ndio?
Yeah.
Juzi kati hapa BET wametoa wale ni washiriki wao wa tuzo, lakini kwa East Africa tumepata chance ya kupata ni msanii mmoja ambaye ni wa kike, Abigail Chams, si ndio?
Yeah.
Amepata chance ya kuwa nominated kwenye tuzo za BET kama miongoni mwa artist ambao wanaibukia. So ile pale ni kuna muziki wetu si wa Bongo Flava, yani ni kiashiria gani na ni namna gani ambapo tunaona muziki wetu unakuwa mpaka tunaona ni wasanii wanawekwa kwenye tuzo za BET.
Yeah.
Pia ni sio tu kwamba ni nominated, pia ni mtu ambaye ataperform kwenye hizo tuzo. So wewe unazungumziaje hilo swala?
Tukija kwenye upande wa tuzo za BET kwa kumchukulia msanii wetu pendwa katika kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava ya Abigail Chams.
Yes.
Of course ukiangalia uimbaji wake, yeah, yani ni international kabisa, sio yani tofauti na
International kabisa.
Wewe msafi.
yani mfano tukija kwenye upande wa melody ya Abigail Chams anaua tofauti na tuseme hatupo kwa ushindani, lakini leo tuchukulie msanii wetu wa kike ambaye sasa hivi ndo anasikia naye anatembelea upepo wa mtu fulani pembeni pale, bana dada yetu kutoka WCB, ukimchukua ya Zuhura ukamlinganisha na Abigail Chams ni difa kabisa, kwa sababu yule anaimba in international.
Yes. Zuhura. Yes. Yeah. Okay.
Ya, na wimbo ambao mimi na uhakika kabisa ambao umemfanya achukue tuzo ni yule ambao amemshirikisha Konde Boy.
Konde Boy Mnyamwezi kabisa.
Ya, Mnyamwezi.
Ya. Na ni kweli yani ukicheki ile sound ya Me Too ni sound fulani ambayo imekaa kiinternational zaidi. Ni afrobeat fulani ambayo ipo na fusion za Bongo Flava, lakini ni muziki ambao nikiamini, naamini ule muziki kama ule pale muziki watu wengi ni maproducers wengi wa Bongo Flava wakitumia ile sound tunaweza tukafika mbali. Lakini bwana nilikuwa.